Wageni waalikwa, naombeni tusimame tafadhali kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Naomba tukae tafadhali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Ubunge na Uratibu, Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa, akiambatana pamoja na Mohamed Ali Ahmed, Naibu Msajili wa Vyama vya Siasa, ambao pia ni waratibu wa kikosi kazi, Profesa Rwekaza Mukandala, Mwenyekiti wa kikosi kazi, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, Makamu Mwenyekiti wa kikosi kazi, wajumbe wote wa kikosi kazi akiwemo Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, Secretariat ya kikosi kazi, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu. Mheshimiwa Rais, leo ndo ile siku rasmi ya kuwasilisha ripoti au kukabidhi ripoti ya kikosi kazi, na kuwasilisha huko kutafanywa na Profesa Rwekaza Mukandala. Karibu sana Profesa. Karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Simbachawene Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Mohamed Ali Ahmed, Naibu Msajili wa Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, Makamu Mwenyekiti wa Kikosi Kazi. Natambua uwepo wa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, ingawa ni mjumbe wa Kikosi Kazi, waheshimiwa wajumbe wa Kikosi Kazi, Sekretariati ya Kikosi Kazi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mheshimiwa Rais, awali ya yote, wajumbe wa Kikosi Kazi tunaomba kutumia fursa hii kukushukuru na kukupongeza kwa juhudi unazofanya za kutuletea Watanzania maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, hususan kuboresha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi anazofanya Zanzibar za kuleta maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, ikiwemo kuboresha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa Rais, tarehe 15 hadi 17 Desemba 2021 kulifanyika mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa jijini Dodoma ulioitwa Mkutano wa Wadau wa Kujadili Hali ya Demokrasia ya Vyama Vingi vya Siasa nchini Tanzania. Mkutano huo ulijadili mafanikio na changamoto zilizopo katika suala la demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Mkutano huo, Mheshimiwa Rais, uliufungua wewe na ulifungwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Katika mkutano huo, masuala mengi yanayohusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa yalijadiliwa na washiriki walitoa maoni na mapendekezo ambayo idadi yake ilifikia 98. Kutokana na wingi wa maoni na mapendekezo yaliyotolewa na kiu ya washiriki wa mkutano huo kuona yanafanyiwa kazi, washiriki wa mkutano huo waliazimia kwamba kiundo kikosi kazi cha kuchambua na kuandaa mapendekezo ya kuwasilishwa serikalini. Mheshimiwa Rais, kikosi kazi kiliundwa tarehe 23 Desemba 2021 kikiwa na wajumbe 24. Kati ya hao 16 wanatoka Tanzania bara na 8 wanatoka Zanzibar. Baada ya kikosi kazi kuanza kazi, Mjumbe Bibi Christine Solomon Mndeme, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, alibadilishwa. Nafasi yake ilichukuliwa na Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, uundwaji wa kikosi kazi ulizingatia uwakilishi wa wadau waliohudhuria mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi. Hivyo muundo wake unajumuisha aina za wadau wafuatao: wasomi, wanasiasa, vyama vya siasa, asasi za kiraia, taasisi za dini, taasisi za serikali na vyama vya kitaaluma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba kuyataja majina ya wajumbe wa kikosi kazi na nitaomba nitakapowataja wasimame ili watambulike. Nianze na Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, makamu mwenyekiti. Bwana Slim Said Abdalla, mjumbe. Niongeze tu Mheshimiwa Rais kwamba nayataja haya majina kwa alfabeti ya jina la mwisho. Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali, mjumbe. Bwana Deodatus Mtalemwa Balile, mjumbe. Bibi Fatma Abdulhabib Fereji, mjumbe. Mchungaji George Paul Fupe, mjumbe. Profesa Edward Gamaya Hosea, mjumbe. Bibi Jamila Mahmud Juma, mjumbe. Bwana Zitto Zuberi Kabwe, mjumbe. Mheshimiwa Juma Ali Khatib, mjumbe. Mheshimiwa Haji Omar Kheri, mjumbe. Dr. Lucas Luhende Kija, mjumbe. Bibi Anna Meela Kulaya, mjumbe. Bwana Ali Omar Makame, mjumbe. Profesa Alexander Boniface Makulilo, mjumbe. Bwana Abdul Juma Mluya, mjumbe. Bwana Martin Bernard Mng'ong'o, mjumbe. Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, nimeshamtambulisha. Bibi Salum Hussein Rashid, mjumbe. Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, mjumbe. Dr. Ave Maria Emilius Semakafu, mjumbe. Kamishna wa Polisi Benedict Michael Wakulyamba, mjumbe. Profesa Benedict Kilian Mchapwaya, yeye hayupo na udhuru, na Bwana Sisti Leonard Nyahoza, katibu wa kikosi kazi. Mheshimiwa Rais, baada ya uzinduzi wa kikosi kazi tarehe 11 Januari hadi sasa kikosi kazi kimefanya kazi zifuatazo: kupitia hadidu za rejea, kuchambua hotuba ya kufungua, kufunga, maoni na mapendekezo yaliyotolewa katika mkutano wa wadau na kuainisha masuala muhimu ya kufanyiwa kazi, kuandaa mpango kazi wenye masuala 9 yaliyoainishwa, kuchambua na kuandaa maoni na mapendekezo kuhusu suala la mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama vya siasa, kuandaa taarifa ya awali ya kikosi kazi iliyowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 12 Machi 2022, kukaribisha maoni ya wadau, kutoa maoni kwa serikali kuhusu utungaji wa kanuni za kuratibu mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, kuzungumza na wadau mbalimbali wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar ili kupata maoni yao, kuchambua maoni ya wadau na hatimaye kuandaa ripoti ya kikosi kazi. Maeneo yaliyofanyiwa kazi, Mheshimiwa Rais, ni kwamba baada ya uchambuzi wa kina wa hotuba ya kufungua na kufunga, maoni ya wadau yalitolewa katika mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Kikosi kazi kiliainisha masuala 9 ya kufanyiwa kazi, nayo ni haya yafuatayo. Kwanza ni mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama vya siasa. Pili ni masuala yanayohusu uchaguzi. Tatu ni mfumo wa maridhiano ili kudumisha haki, amani, utulivu na umoja wa kitaifa. Nne ni ushiriki wa wanawake na makundi maalum katika siasa na demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Tano ni elimu ya uraia. Sita ni rushwa na maadili katika siasa na uchaguzi. Saba ni ruzuku ya serikali kwa vyama vya siasa. Nane ni uhusiano wa siasa na mawasiliano kwa umma.
Na mwisho lakini sio kwa umuhimu ni katiba mpya. Mheshimiwa Rais, ili kupata mtazamo mpana kuhusu masuala 9 yanayofanyiwa kazi, tarehe 14 Aprili 2022 kikosi kazi kilitoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari kualika Watanzania wote kuwasilisha maoni na mapendekezo kuhusu masuala hayo 9 kwa njia mbalimbali ikiwemo WhatsApp kupitia namba ya simu ya katibu, barua pepe, anwani ya posta ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na pia kuzungumza na wajumbe wa kikosi kazi ana kwa ana. Mheshimiwa Rais, wakati wa kutekeleza majukumu yake, kikosi kazi kimechambua maoni na mapendekezo 98 yaliyotolewa na washiriki wa mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi huko Dodoma. Vile vile kimechambua maoni ya maandishi na kuzungumza yaliyotolewa na wadau mbalimbali waliowasilisha maoni na mapendekezo kwa kikosi kazi. Wadau waliowasilisha maoni kwa kikosi kazi walitoka katika makundi yafuatayo. Kwanza ni viongozi wa serikali waliopo madarakani na wastaafu, watu mashuhuri, taasisi za serikali, taasisi za dini, vyama vya siasa, makundi ya kijamii, wanataaluma, asasi za kiraia, wafanya biashara, wakulima na Watanzania waishio nje ya nchi, yani diaspora. Mheshimiwa Rais, kikosi kazi kimepata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara tatu, tarehe 12 Machi, alafu tarehe 30 Mei na Machi hiyo hiyo tena tarehe 21. Vile vile kimekutana na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mara tatu, tarehe 10 Januari, tarehe 20 Aprili na tarehe 15 Agosti mwaka 2022. Hivyo wajumbe wa kikosi kazi tunawashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa fursa mlizotupa za kukutana nanyi pamoja na kuwa na majukumu mengi ya kitaifa. Fursa hizi mlizotupatia ni moja tu kati ya mambo mengi yanayodhihirisha utashi wenu wa kisiasa kwa kazi tunayofanya na maboresho ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, wajumbe wa kikosi kazi tunakushukuru kwa usimamizi na mwongozo wako thabiti katika kutekeleza majukumu yetu ya kikosi kazi. Tangu tuanze kazi tarehe 10 Januari 2022 hatujawahi kusitisha kazi yetu kwa sababu ya kukosa rasilimali au vitendea kazi. Changamoto yoyote iliyotokea umekuwa ukitoa maelekezo ifanyiwe kazi mapema iwezekanavyo ili kazi isisimame, iendelee kama kauli mbiu ya taifa letu uliyoiasisi inavyosema. Mheshimiwa Rais, sasa naomba niingie kwenye mapendekezo ya kikosi kazi. Mheshimiwa Rais, baada ya kufanya kazi kwa muda wa miezi 10, sasa tunayo heshima kuwasilisha kwako matokeo ya kazi uliyotupatia. Ripoti ya kikosi kazi tunayowasilisha ina sura 11 ambapo kila sura imeelezea swala husika, maoni ya wadau, uzoefu wa nchi nyingine, uchambuzi na hatimaye mapendekezo ya kikosi kazi. Na Mheshimiwa Rais, ili kuokoa muda, ninawasilisha mapendekezo tu, nayo ni haya yafuatayo. Kwanza, kuhusu mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama vya siasa, kikosi kazi kinapendekeza kuwa a. Mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa iruhusiwe kufanyika kwa mujibu wa katiba na sheria. B. Mikutano ya ndani ya vyama vya siasa iendelee kufanyika bila vikwazo vyovyote. C. Yafanyike marekebisho ya sheria ili kuhakikisha mikutano ya hadhara inafanyika kwa ufanisi. Sheria hizo ni pamoja na sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura ya 322 na kanuni za maadili ya vyama vya siasa za mwaka 2019. Pili, kuhusu demokrasia ndani ya vyama vya siasa. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa sheria ya vyama vya siasa ifanyiwe marekebisho ili a.
Kulipatia Baraza la Vyama vya Siasa linaloundwa na vyama vyenyewe mamlaka ya kushughulikia suala la uvunjifu wa maadili ya vyama vya siasa kupitia kamati yake ya maadili, yaani kuwe na self regulation. B. Msajili wa vyama vya siasa aandae mwongozo wa uchaguzi wa ndani ya vyama vya siasa. C. Kuweka masharti kwamba idadi ya jinsi moja katika vyombo vya maamuzi vya chama cha siasa isipungue 40%. Na D. Kukitaka chama cha siasa kuwa na sera ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika shughuli za chama husika. Tatu ni kuhusu ruzuku kwa vyama vya siasa inayotolewa na serikali. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa a. Mfumo wa sasa wa kugawa ruzuku ya serikali kwa vyama vya siasa uendelee, isipokuwa 10% ya fedha za ruzuku kwa vyama vya siasa zinazotengwa katika bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha husika igawiwe sawa kwa vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili kwa mujibu wa vigezo na masharti yafuatayo. Moja, chama kiwe na usajili kamili. Mbili, chama kiwe kimefanyiwa uhakiki na msajili wa vyama vya siasa na kuthibitishwa kwamba kinakidhi vigezo vya usajili kamili. Tatu, chama kiwe kimeshiriki uchaguzi mkuu angalau mara mbili tangu kupata usajili kamili. Nne, katika mwaka wa fedha uliopita chama husika kisiwe kimepata hati chafu ya mahesabu kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na tano na mwisho, ruzuku itumike kwa shughuli za kuendesha ofisi ya makao makuu, ofisi ndogo au ofisi kuu ya makao makuu ya chama cha siasa husika. B. Sheria ya vyama vya siasa itamke kuwa 20% ya fedha za ruzuku kwa vyama vya siasa inayotolewa na serikali katika mwaka wa fedha igawiwe kwa vyama vya siasa vyenye madiwani wa kuchaguliwa katika kata kwa mujibu wa uwiano wa idadi ya madiwani hao ambao kila chama kinao, kwani kwa sasa sheria haijatamka kiwango chochote bali imempa mamlaka waziri mwenye dhamana kuamua. Na che, serikali iongeze fedha za bajeti ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za baraza la vyama vya siasa ili baraza hili liweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo, ikiwemo jukumu linalopendekezwa la kusimamia maadili ya vyama vya siasa. Nne, kuhusu uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi isilazimike kufuata amri au maagizo ya mtu yeyote, idara yoyote ya serikali, maoni ya chama chochote cha siasa, taasisi au asasi yoyote. Na B, utendaji wa Tume ya Uchaguzi uruhusiwe kuhojiwa kwenye mahakama ya juu pale itakapoanzishwa ili kuongeza uwajibikaji wa tume. Tano ni kuhusu uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa utaratibu ufuatao utumike kuwapata wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. A, kuwe na kamati ya uteuzi ya wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakayokuwa na wajumbe wafuatao. Kwanza, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atakuwa ni mwenyekiti. Mbili, ni Jaji Mkuu wa Zanzibar ambaye atakuwa makamu mwenyekiti. Tatu, ni kamishna wa Sekretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya Tanzania Bara. Nne, ni mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya Zanzibar. Tano, ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu. Na sita, wajumbe wawili watakaoteuliwa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupendekezwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika na Chama cha Wanasheria Zanzibar. B, angalau wajumbe wawili wa kamati ya uteuzi wawe wanawake. C, sifa za mtu kuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ziainishwe. D, nafasi ya mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi itangazwe Na Mtanzania yeyote mwenye sifa aruhusiwe kuwasilisha maombi kwa kamati ya uteuzi ya kuwa mjumbe wa tume. Kamati ya uteuzi ifanye usaili wa watu waliowasilisha maombi ya kuwa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kupendekeza kwa rais majina ya watu wanaostahili kuteuliwa kwa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. F. Kamati ya uteuzi itawasilisha kwa rais majina manne zaidi ya idadi ya nafasi zinazohitajika kujazwa. Na mwisho, rais atateua wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi miongoni mwa majina yaliyowasilishwa kwake na kamati ya uteuzi. Sita ni kuhusu matokeo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhojiwa mahakamani. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa matokeo ya uchaguzi wa rais yahojiwe kwenye mahakama ya juu mara itakapoanzishwa. Saba, kuhusu watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kikosi kazi kinapendekeza kuwa wasimamizi wa uchaguzi wazingatie sheria, weledi, maadili, uwazi na ushirikishwaji wa wadau wakati wa kufanya kazi zao. Na B, wasimamizi wa uchaguzi watakaokiuka sheria na utaratibu wawajibishwe kwa mujibu wa sheria. Nane ni kuhusu bajeti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipewe fedha zilizotengwa katika bajeti kwa wakati hata baada ya uchaguzi ili kuiwezesha kutekeleza majukumu yake ipasavyo wakati wote. Tisa, kuhusu sheria zinazosimamia masuala ya uchaguzi, kikosi kazi kinapendekeza kuwa A, itungwe sheria ya kusimamia shughuli za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. B, kuwepo na sheria moja ya uchaguzi itakayotumika kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, badala ya kuwa na sheria mbili ambazo ni sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na sheria ya uchaguzi wa madiwani sura 292. Na che, maafisa wa Tume ya Uchaguzi watakaowaengua wagombea kushiriki katika uchaguzi bila kuzingatia sheria na weledi wawajibishwe kwa mujibu wa sheria. 10 ni kuhusu matumizi ya tehama katika uchaguzi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa A, matumizi ya tehama katika mchakato wa uchaguzi yahamasishwe na kiwango chake kiongezwe. B, zitayarishwe kanuni mahususi za kuratibu matumizi ya tehama kwenye mchakato wa uchaguzi. C, kuwepo na uwekezaji wa kutosha kwenye miundombinu ya tehama na usalama wake wakati wa uchaguzi. 11, Mheshimiwa Rais, ni kuhusu ushiriki wa wanawake katika siasa, demokrasia na uongozi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa A, sheria ya vyama vya siasa irekebishwe ili moja, kuweka sharti la kila chama cha siasa kuwa na sera ya jinsia na ujumuishi wa makundi maalum katika jamii. Mbili, kuweka sharti la kisheria kwamba idadi ya jinsi moja katika vyombo vya maamuzi ndani ya chama cha siasa isipungue 40%. Tatu, kanuni za usajili na ufuatiliaji wa vyama vya siasa za mwaka 2019 ziwe na vigezo vya ufuatiliaji ili kupima utekelezaji wa sheria, katiba na kanuni za vyama vya siasa kuhusu masuala ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum ya jamii katika chama na uchaguzi. B, katiba za vyama ziwe na ibara zinazoshughulikia masuala ya ukatili wa jinsia ikiwemo udhalilishaji wa wanawake. C, kila chama cha siasa kiwe na programu maalum kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanawake kugombea ubunge, uwakilishi na udiwani, ikiwemo kuwa na mipango na mikakati ya kufikia usawa wa kijinsia. D, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kila chama cha siasa kiwe na dawati la jinsia litakalofanyia kazi masuala ya jinsia ndani ya vyama vya siasa. E, utaratibu wa kuwa na viti maalum vya wabunge, wawakilishi na madiwani wanawake uendelee. Isipokuwa sheria ziboreshwe kuweka ukomo wa miaka 10 kwa mtu kuwa mbunge, mwakilishi au diwani wa viti maalum vya wanawake.
Uwakilishi huu uwe ni njia ya kupata uzoefu na kisha kupisha wanawake wengine wenye nia kuongeza ujuzi wa masuala ya siasa na uongozi. F. Kuwepo na mwongozo wa kisheria wa uteuzi wa wagombea na uchaguzi wa viongozi ndani ya vyama vya siasa ikiwemo wabunge wa viti maalum ili kusaidia uteuzi na uchaguzi huo kuwa wa haki, wazi na uhuru. G. Kila chama cha siasa kiweke mkakati wa kuongeza idadi ya wanawake wanaogombea katika majimbo na kata za uchaguzi. H. Kwa kuwa idadi ya wanawake ni ndogo katika baraza la vyama vya siasa, aongezwe mjumbe mmoja mwanamke kutoka kila chama cha siasa kuwa mjumbe wa baraza la vyama vya siasa. Na E. Wabunge wa viti maalum vya wanawake waitwe wabunge wa taifa na madiwani wa wilaya, kwa sababu wabunge hao wanatokana na kura za nchi nzima na madiwani wanatokana na kura za wilaya. Aidha, sheria ya mfuko wa jimbo ifanyiwe marekebisho ili itambue wabunge wa taifa kwa miongoni mwa wabunge wanaofaidika na kushiriki na fedha za mfuko huo. 12. Kuhusu ushiriki wa watu wenye ulemavu katika siasa, demokrasia na uongozi, kikosi kazi kinapendekeza kuwa a. Sheria zisizozingatia ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu na zile zinazokwamisha ushiriki wao katika siasa, demokrasia na uongozi ndani ya vyama vya siasa zifanyiwe marekebisho. B. Vyama vya siasa viweke mazingira rafiki yatakayowawezesha watu wenye ulemavu kufanya shughuli za kisiasa bila vikwazo. C. Kila chama cha siasa kianzishe dawati la kushughulikia masuala ya watu wenye ulemavu. D. Kuwepo na nafasi maalum kwa watu wenye ulemavu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Madiwani. Viti vya uwakilishi wa watu wenye ulemavu bungeni viwe katika uwiano utakaozingatia jinsi. Suala hili lifanyiwe kazi katika mchakato wa kutungwa kwa katiba mpya ili lifanyike kwa ufanisi. Hata hivyo, kwa kuanzia, kila chama cha siasa kitumie utaratibu wa sasa wa viti maalum vya wanawake kujumuisha watu wenye ulemavu. Ni sheria ya vyama vya siasa irekebishwe ili iweke sharti kwamba chama cha siasa kiwe na nakala ya katiba na kanuni zilizo katika maandishi ya Braille. Aidha, katika mkutano mkuu wa chama taifa awepo mkalimani kwa lugha za alama. Mbili, katazo la ubaguzi wa watu wenye ulemavu katika vyama vya siasa lililopo katika kifungu cha 9(1) c cha sheria ya vyama vya siasa liwahusu pia viongozi wa vyama vya siasa. Na tatu, katiba ya chama cha siasa iwe na ibara inayokitaka chama husika kiwe na programu za kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika michakato ya kisiasa, kidemokrasia na uongozi ndani na nje ya chama. F. Zitungwe kanuni za utekelezaji wa kifungu cha 6A(2) cha sheria ya vyama vya siasa kinachoelekeza chama cha siasa kuzingatia suala la ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika masuala ya vyama vya siasa na demokrasia. Na mwisho, vyombo vya habari viandae vipindi maalum vya elimu ya uraia vinavyoeleza haki na mahitaji ya watu wenye ulemavu. 13 ni kuhusu ushiriki wa vijana katika siasa, demokrasia na uongozi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa juhudi zinazofanywa na serikali kuhusu ushiriki wa vijana katika siasa, demokrasia, uongozi, uchumi, ulinzi na usalama wa nchi yetu ziendelee na mikakati mipya ibuniwe ili kuongeza ufanisi na tija. 14 ni kuhusu elimu ya uraia. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa serikali iandae mwongozo wa kitaifa, mpango kazi na mikakati ya utoaji elimu ya uraia ili utoaji wa elimu hiyo uzingatie vipaumbele vya taifa na kuwa na uelewa wa pamoja wa walengwa. B. Elimu ya uraia ikiwemo elimu ya mpiga kura Ifundishwe katika ngazi zote za mfumo wa elimu kuanzia shule za awali mpaka katika vyuo vya elimu ya juu. Aidha, mtaala wa elimu ujumuishe masuala ya elimu ya uraia. Che, serikali na wadau wengine waongeze kiwango cha ufadhili katika kutoa elimu ya uraia ikiwemo elimu ya mpiga kura ili kukabiliana na upungufu wa rasilimali fedha, watu na vifaa katika kutoa elimu hiyo. D, elimu ya mpiga kura itolewe kipindi chote, sio cha uchaguzi pekee, ili kuongeza muda wa kutoa elimu hiyo kuwezesha kuwafikia walengwa wengi zaidi. E, uratibu na ufuatiliaji wa elimu ya uraia unaofanywa na taasisi mbalimbali kwa mujibu wa sheria uendelee, isipokuwa ufanywe katika hali isiyokwamisha juhudi za kuwafikia Watanzania wengi kupata elimu hiyo. 15 ni kuhusu suala la kuzuia na kupambana na rushwa katika siasa na uchaguzi. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa a, suala la rushwa litamkwe katika katiba ya nchi ili wananchi watambue kuwa vitendo vya rushwa havitavumiliwa wala kuonewa muhali. Pendekezo hili lifanyiwe kazi katika mchakato wa kupata katiba mpya ili lifanyike kwa ufanisi. B, sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 irekebishwe ili moja, kuweka sharti kwamba katiba ya chama cha siasa iwe na adhabu ya kumwondoa katika mchakato wa uchaguzi mtiania au mgombea aliyedhaminiwa na chama endapo atathibitika kujihusisha na vitendo vya rushwa. Mbili, msajili wa vyama vya siasa apewe mamlaka ya kuandaa mwongozo wa kufuatilia mchakato wa uteuzi wa wagombea na uchaguzi wa viongozi ndani ya vyama vya siasa. Na tatu, kukitaka kila chama cha siasa kuwa na kanuni za maadili zitakazothibiti ukiukwaji wa maadili ndani ya chama, ikiwemo mwanachama kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kanuni hizo ziweke utaratibu wa kushughulikia ukiukwaji wa maadili na adhabu, ikiwemo onyo, karipio, faini, kuvuliwa ujumbe wa kikao husika, kutoruhusiwa kugombea uchaguzi ndani ya miaka 10 tangu alipopatikana na hatia, kusimamishwa au kufukuzwa wanachama. Na sheria ya gharama za uchaguzi iboreshwe ili moja, kutoa adhabu kwa mgombea atakayeshindwa kufanya marejesho ya gharama za uchaguzi badala ya kukiadhibu chama cha siasa. Mbili, vitendo vinavyokatazwa katika sheria hiyo kuwa na sifa ya kosa la jinai. Tatu, nyaraka za uthibitisho wa matumizi ya gharama za uchaguzi zibaki katika chama cha siasa husika badala ya kuwasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Na nne, kuondoa upungufu mwingine wowote ambao ni kikwazo katika kuzuia na kupambana na rushwa katika mchakato wa uchaguzi. D, sheria ya ushahidi sura ya 6 irekebishwe kutambua ushahidi wa mazingira, yani circumstantial evidence, ili uweze kutumika mahakamani kuthibitisha makosa ya rushwa. E, sheria za uchaguzi zirekebishwe kuweka masharti kwamba mgombea atakayethibitika kujihusisha na vitendo vya rushwa aondolewe sifa ya kugombea katika uchaguzi wowote kwa miaka 10 mfululizo. F, sheria ya watoa taarifa na ulinzi wa mashahidi sura 446 ifanyiwe marekebisho ili kuongeza kinga kwa mtoa taarifa wa siri. G, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa irekebishwe ili kumwajibisha pia mtu anayetoa rushwa ya ngono. Aidha, adhabu zinazotolewa katika sheria hiyo kuhusu kosa la rushwa ya ngono ziendane na zile zilizopo katika sheria ya makosa ya kujamiiana SOSPA. H, mitaala katika shule za msingi na sekondari iwe na moduli ya rushwa badala ya kutajwa kama mengineyo kwenye somo la uraia. I, matumizi ya teknolojia katika kuzuia na kupambana na rushwa yaongezwe ili kuibua ushahidi ulioficha kwa kutumia utaalamu wa utambuzi, exhumation of hidden evidence through forensic expertise. Je, kujenga silka na hulka ya uadilifu kwenye kaya, familia hadi ngazi ya taifa kwa njia zifuatazo. Moja, kuwa na mpango na mkakati mahususi wa kitaifa wa kukuza uadilifu.
Mbili, kudhibiti utandawazi ili kuepusha wananchi kuiga mambo ya nje nchi nyingine ambayo hayaendani na utamaduni na mazingira ya nchi yetu. Tatu, kuheshimu na kufuata mila na desturi za asili zinazofaa. Nne, viongozi wa dini waendelee kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Tano, familia na shule ziweke mkazo katika malezi ya watoto kimaadili. Sita, shule za msingi na sekondari za umma na binafsi ambazo sio seminari zitakiwe kuwe na vipindi vya dini ili kuruhusu watoto kupata elimu ya dini ambayo kimsingi ni njia ya kujenga uadilifu. Na saba, maisha ya kifamilia yapewe kipaumbele na msisitizo wa kutosha. K, somo la uraia na maadili linalofundishwa shule za msingi na sekondari liwekewe mkazo wa kutosha na lifundishwe katika ngazi zote za elimu. 16 ni kuhusu mfumo wa maridhiano ili kudumisha haki, amani, utulivu na umoja wa kitaifa. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa A, kuanzisha utaratibu wa mijadala kila mwaka, yani Annual State of Politics Conference, itakayohusisha viongozi wakubwa wa kitaifa wa dola na vyama vya siasa ambapo mjadala utalenga kutazama hali ya ushindani wa kisiasa na kuimarisha mshikamano miongoni mwa wanasiasa na vyama vya siasa. Mkutano huo ufanyike katika siku ya demokrasia nchini. B, mahakama iwe na mamlaka ya mwisho ya kuamua pale maridhiano yatakapokuwa yamekwama kwa upande husika. Na C, kwa kuwa nchi yetu inaamini katika utawala wa sheria na utoaji wa haki, hivyo vyombo vinavyosimamia utatuzi wa migogoro kama mahakama, tume ya haki za binadamu, tume ya maadili na kamati ya amani ya kitaifa ya viongozi wa dini na viongozi wa dini mbalimbali ni lazima vifanye kazi kwa uadilifu na uaminifu wakati wote, na hasa wakati wa migogoro inapotokea. Kupitia utaratibu huu, wananchi watajenga imani kwa vyombo hivyo kama watoaji wa haki katika migogoro. 17 ni kuhusu uhusiano wa mawasiliano kwa umma, vyombo vya habari na siasa. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa wanahabari wenyewe waunde chombo cha kusimamia maadili ya wanahabari na vyombo vya habari, yaani kuwe na self regulation. B, uwekwe utaratibu wa kusimamia utekelezaji wa sheria husika ili vyombo vya habari vya umma vitoe fursa sawa ya kutangaza habari za wagombea na vyama vya siasa wakati wa uchaguzi bila upendeleo. C, ziandaliwe kanuni zitakazoelekeza vyombo vya habari kuheshimu maadili ya taaluma ya uandishi wa habari, ikiwemo mwanahabari kuhakikisha anahakiki habari aliyoipata kutoka pande zinazohusika kabla ya kutangaza au kuchapisha habari husika. D, wagombea, viongozi na wanachama wa vyama vya siasa waepuke kutumia lugha za kuudhi, kejeli, uchochezi na matusi kupitia vyombo vya habari au mikutano ya hadhara. E, sheria zibadilishwe ili kuondoa mamlaka ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kufungia vyombo vya habari bila kuwepo mchakato wa wazi wa kuviwajibisha. F, ili kuruhusu wananchi kushiriki ipasavyo katika shughuli za maendeleo na kuwafikia wananchi wengi zaidi wakati na baada ya uchaguzi, ni vyema wanasiasa wakafanya siasa kupitia vyombo vya habari kwa kufanya mahojiano, vipindi maalum, kushiriki mijadala na mazungumzo kama ilivyokuwa katika nchi nyingi duniani. Na G, sheria zinazoratibu uhuru wa habari ziboreshwe ili kukuza uhuru wa habari na demokrasia nchini. Mheshimiwa Rais, mwisho lakini sio kwa umuhimu ni kuhusu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na maoni yaliyotolewa wakati wa mkutano wa wadau wa kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa na maoni yaliyowasilishwa kwenye kikosi kazi, kwa ujumla Watanzania wanaonekana kugawanyika katika makundi makuu mawili kuhusu suala la katiba mpya. Makundi hayo ni yafuatayo. Kwanza, kuna wale ambao wanaamini kwamba hakuna haja ya katiba mpya, kwamba katiba ya sasa ifanyiwe marekebisho.
Baadhi ya wadau wana maoni kwamba suala sio Tanzania kuwa na katiba mpya, bali kuwa na katiba bora na inayokidhi matakwa ya wananchi. Hivyo basi, katiba iliyopo inaweza kufanyiwa mabadiliko ili kuingiza matakwa ya wakati uliopo. Pili ni wale wanaoamini kwamba kuna haja ya kuwa na katiba mpya. Wapo wananchi wanaoamini kuwa kuna haja ya kuwa na katiba mpya. Kwa ujumla, Watanzania wanaonekana kugawanyika katika makundi makuu matano kuhusu njia muafaka ya kupata katiba mpya. Makundi hayo ni haya yafuatayo. Baadhi ya wadau walipendekeza kwamba Tanzania ianze upya mchakato wa kupata katiba mpya. Utekelezaji wa mtazamo huu unahitaji gharama kubwa ya kifedha na muda mrefu ili kukamilika. Aidha, haina mantiki kurudia kufanya mchakato wa kukusanya maoni na kuandaa rasimu ya katiba wakati ni muda mfupi umepita tangu maoni ya wananchi yakusanywe. Pia mahitaji ya wananchi ya sasa na ya wakati mchakato huu unafanyika yanaonekana kutotofautiana. Baadhi ya wadau walipendekeza kwamba mchakato wa katiba mpya uendelee pale uliposimama kwa katiba inayopendekezwa kupigiwa kura ya maoni. Mtazamo huu ungeweza kupunguza gharama, lakini una changamoto kwamba sasa ni takriban miaka 8 tangu katiba inayopendekezwa ipitishwe na Bunge Maalum la Katiba. Hivyo utaratibu wa kupata katiba mpya uliowekwa na sheria ya mabadiliko ya katiba umepitwa na wakati, na kuna hoja zimeibuka za kuboresha zaidi katiba inayopendekezwa ili iendane na wakati uliopo. Aidha, tangu katiba inayopendekezwa ipatikane, kumefanyika uchaguzi mkuu mara mbili mwaka 2015 na 2020 ambazo zimetoa uzoefu wa aina mbalimbali unaoweza kuboresha katiba inayopendekezwa. Vile vile, mabadiliko katika masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa nchini na duniani kwa ujumla yanahitaji kutazamwa ili kupata mwafaka mpya wa kitaifa. Baadhi ya wadau walipendekeza kwamba rasimu ya pili ya katiba iliyoandaliwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ndiyo ipigiwe kura ya maoni ili kupata katiba mpya. Mtazamo huu hautekelezeki kwa sababu unakiuka utaratibu ulioainishwa katika sheria ya mabadiliko ya katiba ambayo inaelekeza rasimu ya pili ya katiba iwasilishwe katika Bunge Maalum la Katiba ambalo ndilo lenye mamlaka ya kutunga katiba inayopendekezwa ya kupigwa kura ya maoni na wananchi. Lakini baadhi ya wadau walipendekeza kwamba liundwe jopo la wataalamu kuoanisha katiba inayopendekezwa, rasimu ya pili ya katiba iliyoandaliwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Ila mtazamo huu unaonekana kuwa na tija, kwani utapunguza gharama za kupata katiba mpya. Vile vile wataalamu wataandaa rasimu mpya ya katiba inayotokana na masuala muhimu kwa taifa yaliyopo katika rasimu hizo mbili za kitaifa. Lakini mwisho, baadhi ya wadau walipendekeza kwamba hakuna haja ya Tanzania kuwa na katiba mpya, hivyo katiba ya sasa ifanyiwe marekebisho kama ambavyo tumekwisha eleza hapo awali. Mheshimiwa Rais, baada ya uchambuzi huo, kikosi kazi kinapendekeza kuwa mchakato wa kupata katiba mpya uendelee kupitia hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuwe na mjadala wa kitaifa ili kupata mwafaka katika masuala ya msingi. Mheshimiwa Rais, kikosi kazi kinapendekeza kuanzisha kwa mjadala wa kitaifa katika masuala ya msingi ili kupata mwafaka wa kitaifa kabla ya kuanza mchakato wa kuandika katiba mpya. Mjadala huu ufanyike kwa ushiriki mpana wa wananchi. Masuala ya msingi yanajumuisha muundo wa muungano, madaraka ya rais, mfumo wa uchaguzi, madaraka ya serikali za mitaa, masuala ya rushwa, maadili na mengineyo yatakayojitokeza. Hatua ya pili, kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni. Kuwe na kuhuisha sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni ili kuweka mahitaji ya sasa Yakiwemo kuainisha muda wa mchakato mzima, kutambua kuanzishwa kwa jopo la wataalamu na kuainisha misingi ya kuzingatiwa katika mchakato wa mabadiliko ya katiba. Aidha, kuwepo na ushirikishwaji mpana wa wananchi katika mchakato wa kuhuisha sheria hiyo kwa kufuata taratibu za utungaji wa sheria nchini. Hatua ya tatu ni kuundwa kwa jopo la wataalamu. Mheshimiwa Rais, tunapendekeza kwamba baada ya sheria ya mabadiliko ya katiba kuhuishwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushauriana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aunde jopo la wataalamu litakalopitia na kuoanisha katiba inayopendekezwa na rasimu ya pili ya katiba iliyoandaliwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya mwaka 2011 na kuandaa rasimu ya katiba mpya itakayowasilishwa bungeni. Kikosi kazi kinapendekeza kuwa katika utekelezaji wa majukumu yake, jopo la wataalamu lizingatie masuala yafuatayo: A, kufanya mapitio ya katiba inayopendekezwa ya mwaka 2014 kwa kuzingatia hali ya sasa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. B, kurejea nyaraka zifuatazo: Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977, Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, rasimu ya pili ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya mwaka 2011 na ripoti ya serikali kuhusu masuala muhimu ya kitaifa yaliyojadiliwa katika mjadala wa kitaifa wa katiba. Na che, masuala muhimu ya kitaifa ni mfumo wa kiutawala wa kijamhuri, uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwepo wa serikali, bunge na mahakama, uwepo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, uwepo wa umoja wa kitaifa, amani na utulivu, uwepo wa uchaguzi wa kidemokrasia katika vipindi maalum na kuzingatiwa kwa haki ya kila mtu mwenye sifa ya kupiga na kupigiwa kura, uhifadhi wa haki za binadamu na utawala wa sheria, na mwisho uwepo wa serikali isiyofungamana na dini, yani a secular state. Hatua ya nne ni rasimu ya katiba mpya kupitishwa na Bunge. Ni kwamba baada ya jopo la wataalamu kukamilisha kazi ya kuandaa rasimu ya katiba, itawasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kujadiliwa na kuipitisha kuwa katiba inayopendekezwa. Majukumu ya Bunge yatabainishwa katika sheria ya mabadiliko ya katiba. Hatua ya tano, elimu ya uraia kuhusu katiba mpya. Inapendekeza kutoa elimu ya uraia kuhusu katiba inayopendekezwa kabla ya kupigiwa kura ili wananchi waifahamu katiba husika na kuwaandaa kupiga kura ya maoni kwa amani na utulivu. Mwisho, hatua ya sita, Mheshimiwa Rais, ni kura ya maoni, kwamba wananchi wapigie kura ya maoni katiba inayopendekezwa. Hitimisho, Mheshimiwa Rais, tunaomba kutumia fursa hii kukushukuru tena kwa kuanzisha kikosi kazi hiki, kutuamini kufanya kazi hii na kutuwezesha kwa hali na mali kutekeleza jukumu hili. Vile vile tunamshukuru tena Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kutupa fursa ya kuongea naye na wasaa mbalimbali katika kufanya kazi yetu. Wajumbe wa kikosi kazi tunarejea kumshukuru tena Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake, maono na juhudi zake kubwa za kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa nchini. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima aliyotupatia ya kuchangia mawazo katika kudumisha na kuboresha mifumo ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Tunarudia pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi anazofanya Zanzibar za kuleta maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, ikiwemo kuboresha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa kwa kuunda kamati maalum inayofanyia kazi masuala mahususi ya Zanzibar yanayohusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa Rais, naomba kutumia fursa hii pia wajumbe wenzangu naomba kutumia fursa hii pia kuwashukuru wajumbe wenzangu wa kikosi kazi ikiwemo makamu mwenyekiti kwa ushirikiano walionipatia Wakati wa kutekeleza majukumu haya. Aidha, wajumbe wa kikosi kazi tunawashukuru viongozi na watumishi wa serikali waliokuwa wakikusaidia kuhakikisha kikosi kazi kinatekeleza majukumu yake ipasavyo, hususan mratibu wa kikosi kazi Mheshimiwa Jaji Francis SK Mutungi, msajili wa vyama vya siasa. Vile vile tunawashukuru wadau wote wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini kwa ushirikiano waliotupatia, hasa wadau walioshiriki mkutano wa wadau wa tarehe 17 hadi 15 hadi 17 huko Dodoma, na wadau waliowasilisha maoni kwa maandishi na hata wale waliokuja kuzungumza na kikosi kazi. Mheshimiwa Rais, ripoti hii imechambua maoni ya wadau na kutoa mapendekezo kwenye maeneo makuu 9 ambayo yamebeba jina la sura ya 4 hadi ya 11. Ni matumaini yetu kuwa mapendekezo haya yatafanyiwa kazi ipasavyo ili kudumisha na kuboresha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Mheshimiwa Rais, masuala mahususi yanayohusu Zanzibar yamewasilishwa kwenye kamati maalum ya Zanzibar yenye jukumu kama la kikosi kazi hiki kwa ajili ya kufanyiwa kazi, na ripoti ya kamati hiyo itakuwa ni sehemu ya ripoti hii. Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba kuwasilisha. Asante sana.
Shukran sana Profesa Rwekaza Mukandala, mwenyekiti wa kikosi kazi. Na baada ya kuwasilisha ripoti nzito, napenda kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, azungumze na kikosi kazi, na naona kuna makabidhiano kwanza. Shukran sana.
Naomba tukae. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu naona ametoka. Kitambua uwepo wa Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, si Waziri Mkuu, Ratibu Sera na Bunge. Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi. Uwepo wa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, Profesa Rwekaza Mukandala, mwenyekiti wa kikosi kazi, waheshimiwa wajumbe wa kikosi kazi, viongozi wa kisiasa mliopo kama mpo, mabibi na mabwana. La kwanza nianze na shukrani. Nimshukuru Mwenyezi Mungu tujalia leo kukutana hapa kupokea ripoti ya kikosi kazi. Wakati nawapa hii kazi sikujua leo itafika mnikabidhi kitu kilichofanyiwa kazi vizuri hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini nakushukuruni nanyi wana kikosi kazi na wote mliosaidiana nao katika kuifanya kazi hii. Lakini la pili niwapongeze kwamba kwa muundo wenu watu kutoka sekta mbalimbali, imani mbalimbali za kisiasa, vyombo vya ulinzi, NGOs, vyombo vya habari, lakini mmeweza kujipanga na kufanya kazi na mkazalisha kitu hiki ambacho leo mmewasilisha. Hongereni sana. Kazi hii imechukua miezi 10 na haikuwa rahisi, na pengine ningewaacha mngechukua hata mwaka mmoja na lakini kwa sababu na mimi navutwa shati huku tunataka kusikia, na mimi nikawa nawavuta na nyie shati, hebu malizeni, wanataka kusikia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini kama alivyosema mwenyekiti, kutokana na mazingira tofauti ya kisiasa, kazi kama hii inafanyika kule Zanzibar Na ni matumaini yangu baada ya muda tutapata taarifa ya Zanzibar vile vile. Katika shukrani nisisahau ofisi ya msajili wa vyama vya siasa wakiongozwa na Jaji Mutungi. Jaji Mutungi saa nyingine ananipigia simu usiku, we mama we, hii kazi ulionipa nimekwama pahali hapa na hapa na hapa. Umeaminiwa kuwa msajili wa vyama vya siasa, nenda na kazi yako. Ukikwama fedha niambie, lakini mengine fanya kazi yako. Kwa nakushukuru umefanya kazi yako na mmefikia pazuri. Sasa baada ya shukrani hizo, nimesikiliza vizuri uwasilishaji uliofanywa vizuri sana na Profesa Mukandala, na nimesikiliza vifungu vyote ambavyo amevisema. Wengine nilikuwa nasema du, hilo kweli, lakini ni maoni ya kikosi kazi. Sasa niseme kwamba tumepokea, na kama mlivyoona ripoti yenu ina mambo kadhaa ambayo hata baada ya kupokea sisi kwenye serikali itabidi nasi tujipange vikosi kadhaa, wale watunga sheria, wale wa kuangalia mambo ya siasa, wa kuangalia mambo mengine, wa kuangalia mambo ya katiba. Inabidi tujipange vikosi kadhaa ndani ya serikali, na pengine tuje tuwaombe tena baadhi yenu kuingia katika vile vikosi vya serikali ili tuyafanyie kazi yale mlioyaleta. Kuna ambayo ni mepesi tunaweza tukayafanyia kazi haraka, lakini kuna ambayo lazima tukae tuangalie sheria zilizopo zina mapungufu yepi, wapi kuna mapungufu na tunayabadilisha vipi kutokana na maoni yenu. Lazima ifanywe hiyo kazi. Kwa sio jambo kwamba leo tumekabidhiwa kesho tunaanza kutekeleza maoni ya kikosi kazi, hapana. Lakini kikosi kazi kimetupa inputs, kimetupa mambo mazuri sana ya kuyazingatia na kuyafanyia kazi kwenye kazi zetu za serikali. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tumepokea na tutayafanyia kazi. Na nikisema hivyo wananchi nao wanisikie kwamba tumeyapokea na tutafanyia kazi. Lakini nilikuwa naomba kwamba kama ingewezekana tungezirudufua hizi kopi nyingi tu tukazitoa katika dhana ile ile ya uwazi na ukweli, tukazitoa marekebisho ya kikosi kazi, lakini wananchi wakaelewa kwamba maoni ya kikosi kazi si mwisho, si amri kwa serikali kwamba lazima mfanye hivi kikosi kazi kimesema. Tutaitana tena tuangalie na hali halisi ndani ya serikali, lakini hali halisi ya sheria zetu nyingine pia, ili tuweze kuzifanyia kazi vizuri. Tumepokea maoni yote ya marekebisho ya sheria. Sheria za kurekebishwa ni nyingi, nataka kazi nzuri, nataka kama nilivyosema kuchambua kwanza sheria zilizopo, halafu tuone tutakavyoweza kurekebisha. Mengi ni marekebisho ya sheria, lakini tumepokea marekebisho ndani ya vyama vya siasa, na wenyewe nao wasiwe tu mahodari wa kuirekebisha serikali, lakini na wenyewe ndani tutizame, je, wanavyokwenda mambo ya usawa wa kijinsia yapo, mambo ya matumizi mazuri ya fedha yapo, mambo ya governance yakoje? Maana mwingine akishapata chama cha siasa anasema ni chake na sio cha wanachama, ni chake. Kwa hiyo na nyie nanyi nimefurahi kwamba katika kikosi kazi wengi ni wa vyama vya siasa, lakini mmeweza kujichambua na kusema tuangaliwe na sisi nasi tunakwendaje. Kwa hiyo ni kazi ya Jaji Mutungi na watu wake, tutawawezesha na wenyewe waweze kukaa wafanye hivyo. Self regulation ni jambo zuri, kujitathmini wenyewe na kujisema wenyewe ni jambo zuri, lakini lazima kuwe na mwingine pia anayewatizama mnaojitathmini mnaendaje. Ni jambo zuri kujisema wenyewe, lakini kuwe na mwingine anayewatizama. Je, mnajisema vizuri? Mnajirekebisha vizuri? Au mnafanya hivyo vizuri? Lazima kuwe na mwingine wa kuweza kuwatizama. Nakubaliana na asilimia 40 ya mambo ya jinsia ndani ya vyama vya siasa. Nakubaliana nalo kabisa, kuanzia kwangu, na nadhani mimi ndio mzuri zaidi kuliko wote, na wengine wote lazima tuende katika misingi hiyo.
Pia lile la makundi maalumu nakubaliana nalo. Ruzuku, hili la ruzuku nitaliunganisha na mambo mengine, bajeti iongezwe, bajeti ifanyweje, ruzuku ifanyweje. Yamependekezwa mambo mengi ambayo yanaleta athari ya gharama kwa serikali. Sasa tutakwenda kutekeleza yale ambayo ukiyatekeleza impact yake ni kubwa, athari yake kwa jamii ni kubwa, tutayatekeleza haraka. Haya mengine yanayohusu gharama, ndugu zangu, itategemea na hali ya uchumi, hali ya mfuko wetu wa serikali ilivyo. Kwa mfano ruzuku kwa vyama vya siasa itategemea hali ya mfuko ilivyo. Tutatoa ruzuku, lakini sasa mgao ukoje itategemea. Kama kugawana kwa misingi hii ambayo imeletwa na kikosi kazi, basi itabidi mfuko ni ule ule uwe converted kwenye, ugeuzwe sasa kwenye mpango huu ambao mmeusema. Hatuwezi kusema tunaongeza pesa zaidi kwa sababu ni masuala ya budget. Budget kwa mwaka huu ilishapita, tunaangalia mwakani, na pengine hata utekelezaji wake huenda ukaanza kwa bajeti za mwakani na sio bajeti hii. Hii ni wazo tumelipokea, tutalifanyia kazi. Bajeti kwa msajili wa vyama ni sawa, tutaliangalia. Masuala ya matumizi ya teknolojia kwenye tume ya uchaguzi muhimu. Bahati nzuri tumefanya hivyo, lakini tutaendelea kuangalia teknolojia gani ni rafiki zaidi, ni wazi zaidi, wananchi wataridhika na ipi, ili teknolojia inayotumika iweze kutoa yale matumaini ambayo watu walikuwa wanayatarajia. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia, lakini muundo wa tume ya uchaguzi ni mawazo pia yametolewa. Kwa hiyo tutalikalia kitako. Tutalikalia kitako kama nilivyosema, mambo ni mengi humu ya kuyafanyia kazi ndani ya serikali. Na kwa kweli hatuwezi kuacha yote yanayotendeka kwenye serikali tukasema sasa tujipange, tujikite na hii tu tutekeleze ripoti ya serikali. Yatakwenda, lakini na ripoti tutajipanga na yenyewe yatekelezwe. Kwa hiyo tunakubaliana na kwamba tutafanya kazi, tutaangalia hali halisi, tutachanganya na akili za wengine, kwa sababu mlivyofanya huko kwenu akili ya serikali haikuwepo. Sasa akili ya serikali itachanganyika na ya kwenu, tutaona njia gani ya governance au utawala tuende nayo. Swala jingine, mijadala ya kisiasa kila mwaka. Hata mimi ningeomba Baraza la Vyama vya Siasa mfanye hivyo kila mwaka, siku ambayo kikosi kimependekeza, kaeni mjijadili, na msijadili tu serikali inavyoendesha shughuli za siasa, lakini wakati wa kujijadili na nyinyi wenyewe, nani anafanya nini, tunakwenda vipi kwenye siasa zetu, tunakosea wapi, wapi tumetia chumvi, wapi tumepazimua. Ni mijadala healthy. Kila mwaka tukikaa mjadala mmoja, kama mambo yakiwa mazito, hata serikali inaweza ikawezesha mkakaa mkafanya huo mjadala. Wengine watakao kuwa interested, basi tutatizama njia ambazo tunaweza kuwaruhusu na wenyewe kufanya, lakini kwa vyama vya siasa hata serikali tunaweza kuwawezesha. Tarehe hiyo ikifika, ukawa kuna mjadala wa vyama vya siasa kuhusu siasa zetu nchini. Na hiyo ndio resilience tunayozungumza, kujirudisha kwenye shape ambayo tunataka tuwe. Kama tulikwenda tukatawanyika, sasa turudi, tunataka tuwe vipi? Swala jingine ni fedha kwa wakati, tume sawa, tehama sawa, viti maalumu sawa. Ukatili wa kijinsia kwenye vyama. Jana nilikuwa na WiLDAF, wakalipigia kelele sana ukatili wa kijinsia kwenye vyama vya siasa, nafasi za wanawake kwenye vyama vya siasa. Sasa nikajiuliza ukatili wa kijinsia kuna nini? Hivyo wanawake wanapigwa kwenye vyama vya siasa? Lakini nikakaa nikaisoma ripoti ya WiLDAF kwa undani, nikaona kwamba ni vile kwamba wanawake mara nyingi nafasi muhimu akigombea, wanaambiwa wewe mwanamke unaweza nini, hebu kaa upande. Wanaume ndio wanajitokeza kugombea, na mwanamke akigombea, by the way, au anaambiwa njoo chukua hiyo gombea.
Na akiambiwa chukua hiyo gombea ni kusindikiza watu. Na ndivyo tunavyoyaona hata kwangu. Chaguzi zinazoendelea hizi, ukikuta mwanamke kawekwa ni mwepesi mno, anamsindikiza mtu. Amepangwa, chukua fomu hapa, kaa hapa, anamsindikiza mtu. Sasa sisi huwa wajanja, tunaangalia wanawake wengine waliojitokeza, kama kuna mzito tunamvuta, tunamkata yule, tunawawekea mzito hapo. Kwa hiyo wakapambane huko huko. Nadhani matokeo ya uchaguzi wa wilaya wenye viti tumeona wanawake wazito walivyotoka kwa wenye viti wa wilaya. Kwa hiyo kwenye hili nalo nakubaliana nalo, na tutakaa tuangalie njia zipi sasa tunaweza lakini ni pamoja na kuwafundisha au kuwasomesha wanawake wenyewe, kuwatia moyo, kuwatia nguvu kwamba mnaweza, nendeni gombeeni na simameni vizuri. Kwa hiyo hiyo ratiba tutaiandaa ili ifanye kazi vizuri. Lakini pia kiacha eneo la wanawake, taarifa imegusia eneo la rushwa. Sasa hapa ni kidonda ndugu. Hakuna hata chama kimoja kilichonusurika na hili. Hakuna. Si marushwa yale. Lakini hata kama unapita na 10,000 yako na mvao wa kanga ni rushwa. Kwa nini usiitoe huko nyuma ukasavu watu wako? Unakwenda kuitoa kipindi kile. Ni rushwa. Watu kuitwa wakakusanywa huko pamoja, wakalishwa, wakafanywaje, wakapewa gari zuri, wakapelekwa sehemu ya uchaguzi, ni rushwa. Kuna chama kimoja, ndugu yangu mmoja ananiambia walikuja wajumbe, hali yangu ilikuwa mbaya. Wajumbe wanakuja, nikaenda nikawapokea mkutano huko Dar es Salaam. Piga zake safari mpaka Chalinze. Mabasi ya wajumbe wanakuja stop. Kaingia akawapiga mshiko wake, akapiga chakula, akawaambia haya nifuateni, gari lake mbele, mabasi nyuma, mpaka mahoteli makubwa akawalaza. Siku ya pili ya kura zimemiminika. Rushwa pia, si ndio? Na hakuna chama ambacho hakifanyi. Mfano nilioutoa huu ni chama kingine, sio cha kwangu, chingine. Chingine. Kwa hiyo hapa nadhani ni tabia. Ni tabia ambayo tunatakiwa kuibadilisha. Kuibadilisha kabisa. Watu wajue kwamba kuchaguliwa si mimi, ni chama. Wanapiga kelele kwangu. Jamani, mnakwenda kupanga safu. Panga safu itakayovusha chama, sio wewe. Hata ikikuvusha wewe, lakini ujue hiyo safu itakuja kuvusha chama. Leo hii tunashuhudia kwenye vyama vyetu humo, kuna watu hata kusema hawawezi. Kutetea hoja ya chama chake hawezi. Na kwa sababu alipowekwa, kawekwa kusindikiza mtu, kawekwa awe conduit, mtu apite njia yake hiyo afike, yeye tena huku kaweza kazi, hakuweza, shauri yake. Nilifanya interview moja na viongozi wa vyama vya siasa wa ngazi za chini tu. Nikamuuliza chama kimoja, wewe ni mjumbe kule kwako, hivi kazi zako ni nini? Akanijibu, mimi toka nilipowekwa sijaambiwa hata kazi zangu nini. Toka alipowekwa hajaambiwa hata kazi zake. Kwa wala hakutoka mwenyewe, kawekwa na hajui kazi zake ni nini. Kwa hiyo tuna watu wa aina hiyo, na watu wa aina hiyo siku zote tutegemee vyama vya kidikteta. Tutegemee vyama ambavyo wale wakubwa waliotengeneza konjuti zao ndio wenye vyama, ndio watakao dictate terms na conditions za kufanya kazi kwenye vyama, ndio watakaosemea vyama vile. Pengine hata mengine wanayoyasema hayawagusi wanachama wao, ni ya kwao wenyewe binafsi. Kwa hiyo swala la rushwa hii ni kazi yetu wote. Kawaida inapolaumiwa rushwa ni serikali, lakini hapana, rushwa haitokei ndani ya serikali. Tunapounda sheria sisi hakuna anayepewa rushwa kuambia sheria iwe na mwelekeo huu. Kama ikibidi mtu atapewa tu amri, sheria iwe na mwelekeo huu, lakini sio rushwa. Tunapotoa huduma za afya hatutoi rushwa kwamba nenda huku huku usiende, wale wamenipa kitu wapelekee hawa usiwape. Hakuna rushwa, iko kote kote kote. Tuna improve ripoti za kidunia, ripoti za mashirika ya kidunia yanaiweka Tanzania kwenye hali nzuri, lakini bado ndogo ndogo hizi za ndani ya vyama vyetu zipo, ndogo ndogo kwenye maeneo maeneo zipo. Kwa hiyo lazima tuliavalie njuga swala la rushwa. Tuanze sisi wenyewe, wapiga kelele wa rushwa, wanasiasa, tujirekebishe sisi. Niliwaambia TAKUKURU juzi, Kabla hamjaenda kuangalia wenzenu kwa rushwa, hebu jitizameni ndani kwenu, wote mko salama? Wote mko hivyo mnavyotakiwa kuwa? Na sisi wanasiasa tujitazame kabla hatujalaumu wengine kwa rushwa, sisi wenyewe tuko salama? Tuko vile tunavyotakiwa kuwa? Kwenye swala la rushwa ni kubwa na itabidi tulifanyie kazi kwa pamoja. Na kwa sababu ya rushwa ndio maadili yanapungua. Maadili yanapungua, watu wanakosa maadili kwa sababu ya rushwa, kwa sababu za aina yote. Ukiwa na mtu anayejijua, mwanamke, mimi nimekaa hapa, lakini kabla kukaa hapa au ndio hiyo kuwekwa hapa, nilifanya jambo kadhaa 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 na fulani na fulani, ndio nikaweza kukaa hapa. Atakuwa na kiburi, atakuwa mjeuri, atakuwa hamsikilizi mtu, akijua ana nundu ya kuegemea, akijua alifikaje pale. Lakini aliyefika mwenyewe kwa juhudi zake atasimama kwa miguu yake, atafanya kazi yake na hakuna atakayemwimbisha. Kwa hiyo niwaombe sana, hili la rushwa hebu tujitizameni vizuri sote. Kuna mengine ya sheria za gharama za uchaguzi tutayangalia jinsi tunavyo kwenda kufanya marekebisho. Haya, kwa ujumla kama nilivyosema, mambo yaliyopendekezwa ni mengi mno, lakini niwaambie kuna zile quick wins ambazo tutazifanyia kazi kwa haraka na zitasema kikosi kazi, haya ndo majibu yake. Kwa mfano kwenye zile sheria ambazo hazitaki mambo makubwa, ni kubadilisha tu vifungu hiki na hiki, basi tutataka wanaoshughulika na sheria wakae waziangalie kwa haraka zibadilike, ili wananchi waone kikosi kazi kimependekeza kumebadilishwa. Lakini kuna sheria lazima zitataka mijadala, hizo zitachukua muda kidogo. Kuna masuala, kwa mfano masuala ya mikutano. Nilisema siku ile ya demokrasia kwamba masuala ya mikutano, yes, hakuna anayekataa, lakini tukiangalia sheria na kanuni za mwaka 2019 kama alivyosema profesa, zinataka jicho kwanza. Kwa na hizo nazo itabidi tuzitupie jicho kwanza, then ndio ruhusa itoke. Hatutaki kurudi kuliko tulikotoka. Tukifanya mikutano kwa sheria na kanuni hizi, polisi wataingia tena kupiga watu, kwa sababu ndio sheria inavyomwambia. Kanuni ile ukiisoma ya mwaka 2019 ina kitu ambacho kama nafanya mkutano humu ndani au kwenye uwanja, akija mtu akisema vibaya, mwenyekiti wa chama na kamati yake sijui ya siasa au mwenyekiti anaingia kwenye matatizo. Sasa pengine jitu limekuja lishapiga pombe zake huko, au kapuliza bangi zake huko, kapanda kwenye kiriri bangi au pombe imemwandis, kasema anachotaka, chama kinaingia kwenye matatizo. Sasa tunaposema kwamba kanuni lazima tuzitizame, si kwa nia mbaya, ni kwa nia njema kufanya haya mambo tukiyaruhusu yaende vyema, yaende vyema, kila mtu afate mstari, tuende vyema. Kwa lazima tutizame kanuni na sheria, halafu ndio tutoe ruhusa ya kuruhusu. Lakini ni quick win, tukiliruhusu haraka linatupa credit kikosi kazi, lakini na serikali pia. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kazi iliyofanywa ni nzuri na imenisaidia sasa kwenye ule mkakati wangu wa R4 au mkakati wa maridhiano ambao tulianza mazungumzo, tumekubaliana kuunda kikosi kazi hiki. Kikosi kazi kimetoa ripoti ambayo inataka kwenda kufanyiwa kazi, ambayo sasa inatupeleka kwenye ile ya pili ya kujibadilisha kwenda kwenye shape resiliency. Tujibadilishe sasa tunavyotaka, kwamba kutokana na mawazo haya sasa tukaeni tunarekebisha kipi na kipi na kipi, ili watu wote wakae mguu sawa, wakubaliane na hayo. Lakini twende pia kwenye mabadiliko, kwenye reforms tunazotaka kuzifanya, halafu twende kwenye kujenga taifa letu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kikosi kazi hiki na kazi tutakayokwenda kuifanya mbele yetu ni kazi kubwa. Si kudanganya, ripoti hii imeleta kazi kubwa, kazi kubwa. Sikusema hapa la katiba, lakini nalo liko kichwani, liko kichwani kwa sababu la katiba peke yake ni kazi moja peke yake na kazi nzito.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba mmenisaidia utekelezaji wa zile R4, maridhiano, mabadiliko au kujirudisha kwenye hali kutoka tulikokuwa, kutokufahamiana na kurudi kwenye kufahamiana, then tukubaliane tulete mabadiliko na tujenge taifa letu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana kwa ripoti nzuri hii, na nadhani niseme kwamba kikosi kazi kimefikia mwisho leo baada ya kukabidhi ripoti hii. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Asanteni sana sana sana. Asante sana.
Naombeni tukae tafadhali.